Hii ni miongoni mwa mechi ambazo zimechezwa muda mrefu zaidi bila ya kupatikana mshindi, mechi ambayo dakika 90 za siku ya kwanza zikamalizika kwa sare ya bila kufungana. Hii ni mechi kati ya mashabiki wa watani wa jadi Yanga na wenzao Simba, mchezo uliopigwa hapa katika dimba la Majimaji. Baada ya kukamilika kwa dakika 90 bila kupatikana mshindi, hatua ya mikwaju ya penalti ikafuata, lakini nayo haikuamua mshindi mpaka penalti 6-6 na giza linaingia katika uwanja wa Majimaji, bado hakupatikana mshindi. Katika penalti 6 Simba wakakosa penalti moja na Yanga pia wakakosa penalti moja. Kumbuka haya yote ni kwa mshindi kuwa ni ya ng'ombe mnyama. Mchezo huu ukapinduka siku ya pili, siku ambayo dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo ukakamilika kwa suruhu ya bila kufungana, lakini kipindi cha pili kwenye dakika ya 75 Simba wakafanikiwa kupata goli, goli ambalo likawapa ushindi, ushindi ambao umewafanya waibuke na ng'ombe, wakati mshindi wa pili ambaye ni Yanga naye akaondoka na mbuzi mnyama. Mkuu wa wilaya ya Songea yeye ndo alikuwa mgeni rasmi katika mchezo huu. Anasema ameona vipaji vya kutosha ambavyo vinaweza kusaidia mkoa wa Ruvuma katika mashindano mbalimbali.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wananchi wa Songea hapa manispaa na viunga vingine wanapenda sana mpira wa miguu. Nimegundua kwamba tunao utajiri mkubwa wa vijana wenye vipaji vikubwa ambao wanaweza hata kuchezea katika timu yetu ya taifa. Sisi hapa tuna timu kadhaa, tunazo timu mbili ambazo zinashiriki ligi daraja la kwanza, Majimaji pamoja na Mlale Football Club. Hatuna sababu ya kutafuta wachezaji kutoka katika maeneo yaliyo nje hata ya wilaya yetu. Ndani ya wilaya ya Songea tuna wachezaji wenye vipaji vikubwa ambao tunaweza kuwasajili wakacheza katika timu zetu na wakatuwakilisha vizuri. Vijana hawa wanao uwezo hata wa kucheza katika timu ya taifa.
Ruvuma TV kataka kujua kutoka kwa mwandaaji wa mashindano haya nini kimemsukuma.
Nikiwa mdau mkubwa wa mpira ndani ya manispaa yetu ya Songea na katika mkoa wetu wa Ruvuma, nadhani wenyewe mmeshuhudia. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru sana timu zote mbili kukubali ombi letu tuliowapelekea kwao kwa ajili ya kushiriki na kucheza mchezo huu.
Kazi yetu ni kuhakikisha wewe unapata habari zote zinazohusu michezo, burudani pamoja na habari mbalimbali kutoka hapa katika mkoa wa Ruvuma na viunga vyake, bila kusahau kila kona ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina wa Ruvuma TV Online. Endelea kubaki hapo, usisahau kulike na kusubscribe.